Kuingia gari kuja kutoa neno ni kibali kutoka kwa Mungu. Nasema Mungu akumbuke madhabahu yake.
Amen.
Pia na wewe sitakosa kushukuru, ni wewe ambao umejitahidi, wengine sai wako ma business zao, lakini wewe Mungu alikupatia kengele kuamka ili usikie nini Mungu atasema na wewe. Kumbe Mungu naye aone mahitaji yako.
Amen.
Kwa wageni, mimi ni mtumishi wa nyumbani, ni evangelist mdogo Mumba Mungu Lombard Désiré. Nimeokoka nikiwa na mke na watoto. Acha Mungu atubariki.
Amen.
Basi bila kuponda muda, tusimame tuliheshimu tu neno la Mungu. Tufungue Injili ya Yohane, Injili ya Yohane sura 5 mstari wa 2 hadi 11. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Katika Yerusalemu, karibu na mlango wa kondoo na birika linaloitwa kwa Kiebrania Betsaida, lililo na baraza 5, makutano makubwa ya wagonjwa walilala barazani, vipofu, viwete na wenye kupooza, wakingoja maji yachemuke. Kwa sababu wakati fulani malaika alishuka akaingia ile birika akichemsha maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza nyuma ya kuchemuka kwa maji akaponyeshwa ugonjwa wote aliopata. 5. Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na ugonjwa wake miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa hivi muda wa siku nyingi, akamwambia, unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochemka, lakini wakati napokuja mtu mwingine anashuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, uchukue kitanda chako utembee. Na mara moja yule mtu alipata kuwa mzima, akachukua kitanda chake akatembea. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Nisaidie unipe amen. Napoleta amen, Bwana atafanya kitu kwa maisha yako. Tena ya mchana wa leo inasema kukataliwa na mtu si kukataliwa na Mungu.
Amen.
Kukataliwa na mtu si kukataliwa na Mungu. Mtu anaweza kukatala mudimension ya namna gani, hata akuchukie mfaso namna gani, weye kama Mungu hajakuacha haiyakuwa probleme kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Probleme ni kusema Mungu akukatale njoo kuko shida. Mimi hata unikatale, muda mwingine ni dele yangu mimi na wewe inaishia pale. Kuko watu watakia kwa maisha yako ni dele. Na kana ukajua kwa mtaachana kwa amani na wengine mtaachana kwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili itie kama hujaiona vitakufikiaka. Kwa mata kupenda bila sababu na mata kuchukia bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda mwingine watakukatala juu ya dimension umepanda kiroho wala kimwili. Ukitafakari mahali unatoka Yesu alikuwaka. Sababu ulikuwa hapo degree moja mwile maisha kalombalomba, unaomba alimeta, naomba alukuonde, naomba kingine kingine. Mlikuwa unaongeaka fasi, unaongeaka vya mingi sana. Mais depuis mshindie un plus kwa maisha yako, alishaka kuchukia, hakuongeleshaka mfaso kuongea, anaanza sema ushaanza ziwazia. Ile yote ni jumefanya nini ushamshinda un plus kwa maisha yako. Ndio maana hata kuchukie Mungu mwenyewe achuki yake. Tuko na Mungu mzima mwenyewe alichukuliaka, bakamchukia, akadharauliwa, juu tupatanishe na Mungu. Kumbe hata bakuchukie, Mungu atakuletea wengine watakupatanisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ndio monde ya leo hii. Kwa maana sipenda tu kuona mwile maisha ile ile tu sasa mlikuwaka.
Anaombaka na mimi naombaka. Tutakuwa wapili. Mais effort utapata tu. Anasema anaanza jiwazia. Ashakuwa wa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Donc ile achana. Wewe ziba masikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine watakuchukia mu dimension za huduma. Watakupiga vita. Ete mlikuwa viwango pamoja, mlikuwa disi. Sasa utapanda ngazi, watasema anaanza gusa dawa. Anaanza fanya hivi na hivi. Anaanza jiwazia. Wewe ile yote tupa nyuma ya mgongo, tembea jinsi Mungu anataka, kuwa na oga ya Mungu, Mungu atakutumia wengine zaidi ya wale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine watakuchukia juu umepata kibali. Oro kibali kinakuja kwa wakati. Kama nimepata kibali leo, na kesho unaweza pata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Na kuko wengine Mungu ataruhusu yeye peke wakuchukie. Yesu unajua hili. Pengine Mungu anaweza ruhusu wakuchukie. Jua nini anaruhusu wakuchukie? Kwa sababu anataka kuandaa. Hapendi maisha ya changizo. Hapendi maisha ya changizo, anapenda sasa kesho utapanda viwango. Kusiku wako wa kuinuka, oh kama ni yeye, kama iko hivi nilichangaka hivi. Kama ningaa mpaseni msonga hivi.
Amen.
Kama ningaa nyumba nimpatia conseil hivi.
Amen.
Pengine Mungu atakataa vile akasema tu uanze sufuri na juu kesho pande ngazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hata bakuchukie, neme na Mungu akuchukie. Wanafanya bure.
Mm.
Donc hata bakatale Jefte jini mtoto wa Mbaraga, mais Jefte amwachishe Mungu. Mais Jefte kuna Mungu, ule Mungu ataimposa kaishu. Bamutafute abapiganie vita.
Mm.
Oro vita vya leo hii ni vita vya dimension za kila aina. Utakuwa vita vya huduma, atakupigania muhuduma, atakupigania maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hata wakuchukie, wakukatale, uko na Mungu wako. Kwenye utaendaka, ule Mungu wako ataimposa kama kutafute na uwahudumie wala kimwili wala kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine walichukia Yusufu, wanamtupa, wanamuuzisha, hata alisufiri.
Amen.
Mais Yusufu alikuwa na Mungu.
Ndio.
Mais kule kwenye alikuwa Misri, Mungu aliyempose tu alikia kumtafuta.
Ni kweli.
Bale walimuuzishaka ndio walikia kwa Mungu kutafuta chakula kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hauna muda ya kujiswali.
Amen.
Oh, basha kunichukia, ugonjwa tension.
Mm.
Kuna mwingine ni dereva inaishia kule. Wewe songa mbele.
Mm.
Ziba masikio, Mungu anaweza yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile yote ni vita ya maneno. Muda mwingine, muda hivi wote kuchukia. Ababa kupiga wanaanza maneno kwanza. Kila kitu kinaanza kwa maneno ndio kinaanza kukomba sasa. Ukiona watu wanagombana lakini kuko maneno ya mzake, kuko planning ya maneno. Wewe usiogope maneno. Muda mwingine maneno wengine usiogopa maneno. Muda mwingine maneno ni mode gratuit. Wanakuletea maneno sema hii ni mode gratuit. Siku ataingia mode payant hata niweza. Juu mode gratuit ni mode ya faible. Bwana Yesu asifiwe sana. Mode gratuit haona accès ya kuaccéder kuona photo zangu, haona accès ya kuaccéder juu uone ma video zangu, yani projet zangu za maisha. Juu accéder watakwambia leta données, utiliser les données juu uone video zangu, utiliser les données juu uone photo zangu. Na kesho tena kwa mfumo atakwambia leta hivi. Sasa uko na nini juu ni resiri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kupiga vita maneno, uko na nini? Uko mode gratuit, mode ya faible. Achana naye. Hata ongee hana cha kufanya kumie.
Ndio.
Hata nikafika wafumu, wale wafumu watamuomba mbuzi hana hayo. Mode ya faible. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari hizi tunasoma si mara ya kwanza kujisikia, ni habari za mtumwa yaani mgonjwa ambaye aligonjwa 38. Huyu mgonjwa aligonjwa 38, lakini pale kulikuwa uponyaji kwa Betsaida. Betsaida ilikuwa na uponyaji, condition kuchapisha mai, malaika anaingia, unaingia unapona magonjwa. Huyu mgonjwa, nikisema hivi, mgonjwa aliletewaka na watu pale, akuchungiwaka na watu pale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mgonjwa walimuletaka pale wakimwacha pale, na hakuna walibakia hapo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha ya kiroho kuna watu watakuwa prêt kukusupport moralement, watakuhimiza katika safari, lakini kule mbele watakuonesha siko na wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuko wengine watakutokea wanasema tuanzishe hivi, tutembee hivi, maisha ya kiroho, watakuunga na sadaka kidogo, lakini kule mbele wanasema bwana, nilikuwa mkifukutu siko na wewe. Njoo mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kuwa makini, sio kila mtu atakwambiaga bwana niko tayari kukusupport nyuma, niko support na kuhimiza wengine, weka mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Wengine unaona kifukutu bavile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mgonjwa anapirisha ku Betsaida. Me nampenda huyu mgonjwa alikuwa na imani. Ndio alijua hata mimi nakosa kuniweka majini, sina problem. Me problem hapa tu ni ku Betsaida, sitatoka hapa. Hiki ni kisima ambao kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hata nisufiri ku Betsaida, me sina mtu, me niko na mtu hata kuyaka tu yeye, hata niwekaka uende mwima mifano bwana kuchangusha mai, yata niambiaka chukua kitanda na utembee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitamwambia mtu mmoja, magonjwa unayo haiko ya kukuua, shida huko mwayo haiko ya kukumaliza, ni shida ya kupeleka viwango ya ngazi za juu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shida uko nayo haiko njoo kukumaliza.
Amen.
Weka tu tumaini.
Mm.
Donc hata ni sufuri, hata ni kembe mu Yesu ni ushindi. Baongee mimi nataka kufanya nini? Deza atwaza siyapataka majibu. Mimi najua pale ni Betsaida kuna uponyaji, wengine walipona pale. Maanake wakati yangu yafika, sasa itafika nitashuhudia. Wale wale tu watakuyako wanasema kumbe unaombaka Mungu wa kweli.
Amen.
Wewe kumbe usifuatane wao, kumbe chunga ndio imani yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pengine usihangaike mpendwa katika maisha. Huyu mgonjwa alikuwa ni mtu wa imani. Mgonjwa alibaki pale. Pale watu tunasoma Yesu anasema sasa nilijua ke huyu alibakiaka pale. Nilijua magonjwa yako. Maana shida zako zote Mungu anazijua.
Mm.
Uko pale, Mungu anajua vyako vyote.
Ndio.
Anajua mawazo yako, anajua shida zako, anajua vyako vyote.
Mm. Ni kweli.
Me wakati unaomba kuwa ndio na subira, kuwa na muda. Basi mbona uko uponyaji hapo? Kama uko maternity hapo, maana yake tuna wewe kutopataka mtoto hapo. Kama uko wa mariage hapa, maana yake tu bana itapatikana tu. Baba ni mashapata hapo. Kama ni madiploma mashapata. Shida ni subira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe usikuwe panike. Adui asikudanganye. Tuko kutendo nasema hata mwanadamu ukatale, me Mungu hawezi kukatala.
Ni kweli.
Kuchukuliwa na mtu si kuchukuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui hawezi kupangia mudimension ya namna gani?
Amen.
Me kama Mungu hapendi hata kufanya kitu.
Ile ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukianza kitabu cha Kutoka pale sura moja, utaona jinsi Farao, ule Farao wa pili. Farao mwenyewe alikuwa na Yusufu, walikuwa salama. Me Farao wa pili, yeye anaona anasema, aba watu iko naendelea kuzaa. Aba watu watajiunga na maadui wetu na watatupiga. Tufanye namna gani sasa watu? Tuwatumikishe kazi wachoke juu wasiendelee yake. Me efeti Mungu anawatumikisha kazi, oh juu wasizale wasiendelee, me njoo Mungu anafanya nini? Yuko anawazalisha. Kwa maandiko yanakupangia sema atakumaliza leo wewe mwa hii mwezi, Mungu anakuambia siku utapona utamaliza hii mwaka tu mzima ipande kushuki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vinashindikana, anamwambia tena, anaita waganga, anamwambia Moshe, benye biko aba na mke wa Ibrania. Sasa anabeba mimba munganga. Ukiona tu ni mtoto wa mwanaume anatazaliwa, muue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu naye anatembelea waganga. Anasema msifanye vile. Farao yana yuko kuzaliwa kwa sababu atazana watoto Watoto wanaume watafanya nini? Watawawa. Apale wanamke ndio kuna ndoa ya kuishi. Kumbe Mungu ashatembelea maadu, ashatembelea wale banganga. Sasa nenda zala, banazala vizuri. Farao anabauliza, mbona hamkufanya vile? Mbona watoto bakiana biko na inuka, banakomala. Banga wanasema watoto wa Ibrania biko na nguvu, biko nafika hospitali maisha zala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hata maadui wakukangie namna gani, kama Mungu anakupenda, muwale maadui tu, Mungu atakosesha mtu amani mpaka atakuja kwambie wale angalisho, mimi sipendi nimwage damu yako, jipange sawa sawa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe usikuwe panike. Unajua muda mwingine Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel pale mu 28 mu 29 ama mu 32 utasoma pale, Farao anajigamba, yeye anawaza ni simba. Mungu anasema we ni mamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajiwazia juu ya mtu ya nini? Wewe uko mamba na nitakuonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chose grave, oh, Israel yeye ni kondoo.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Kondoo anapita anavuka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mamba mwenye mai, mamba mwenye mai na kwa mai anakufia mu bahari ya Shamu. Nitakwambia usiku wake panike na experience za adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usiogope juu ya adui anajua faiblesse zako. Atakaye kutafutia faiblesse zako atakutanaka Mungu ashakukorije. Bali kutegeaka tumtegeaka vile kwamba kalomba lomba, watakutanaka Mungu ashachanja historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Juu adui anakutegea kwa anakuyua. Anajua nikimtegea hapa nitamupana. Oro Mungu mwana korijaka, atakorija maerere zako. Adui sasa atatokea atakutana kushajipanga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ndio wa teknolojia kila leo. Na Mungu anainua kila leo. Wanatufundisha sisi Mungu ni wa madhaifu. Madhaifu uko nayo itaisha, Mungu atakupeleka mwingine dimension. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuwa na imani. Unajua imani, Israeli atasufiri mjangwa, aone mbele ni bahari ya Shamu, nyuma ni jeshi la Farao. Me Israeli hana oga. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza viko na Musa, nyuma kuko nguzo ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamwambia tu hata usufiri na maisha namna gani, bakwambie maisha itike, huko unafanya nini mu Yesu ni ushindi? Depuku iye mulu ushapata nini? Mwambie niko mchangwa. Nina Musa wangu, yani madhabahu iko hapa, mwata fungula bahari ya Shamu. Na nyuma kuko jeshi la Farao, jeshi la Mungu, nguzo la moto na nizunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe hauna oga, chuma za pao jina beba vyako vyote. Yesu tuko naelewana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kuogopa.
Mm-mm.
Israeli hawakuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Betsaida, kisima cha Betsaida, Yesu ndio kisima cha kweli.
Mm.
Betsaida ilikuwa na madhaifu karibu tano. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Madhaifu ya Betsaida haingeponya mtu bila kulobana. Ava mtu aponye uponyaji, sharti alobana ingie mumai ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oro Yesu yeye ndio kisima cha kweli, akataka kuponya, hana vile wa kuchamusha mamai, hana vingine vingine. Yeye anafanya vitu tofauti na wanadamu. Yeye anafanya vitu tofauti na profeti.
Amen. Ni kweli.
Anafanyaka tofauti na mimi nilikuwa nawazia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi nilikuwa nawazia sasa kupona wangu vitakuwa namna gani? Mimi Mungu ndiye anajua tutapona.
Ni kweli.
Tension uko nayo, sijui ni maradhi gani uko nayo. Ushajiwazi, unafaa projet uende kwa mganga. Mungu akitaka hata leo unaweza kwa mwana kusana ile maradhi hauna hayo tena.
Mm. Metapona. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya Mungu.
Amen, amen, amen.
Yeye ana macondition. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madhaifu ya pili kuponya Bethsaida juu iponyeshe mtu, ilibidi malaika aingie na mtu aingie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio malaika aingie mumai na wewe ingie upone. Unaona ni tofauti na Yesu. Yesu anaponyaka kitofauti. Yesu kama atanibariki uende kukutana naye hautakuwa. Je, yeye ananibarikia mwanzo Yesu katua hata bilele Mungu ananibariki haiko njoo baite mama fulani tukue naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu kukutanaka na Yesu alikuokoaka ukoaka na mtu mwingine. Ulikuwa tu wewe peke, wewe alikutokeaka mundoto, wewe alitumaka nabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye anakusema sasa tutembee wawili wawili juu nikuokoe. Bwana msaidie sana.
Amen.
Ingine madhaifu, kisima cha Bethsaida hakingeponyesha mtu bila malaika. Hata mai chamuke namna gani, juu condition mai kuchamuka, me hautaingia mule bila malaika. Unaweza ingia, utabakia tu pale pale, juu malaika haiko kukugusa juu kuponyesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo Mungu mwenyewe ni multi system. Mungu multi system. Unaweza fika tu hapa hapa tu unapiga magoti kwa hii madhabahu, unapiga magoti kwa hii madhabahu. Juu kuna utukufu hapa, ni patakatifu patakatifu, unarudia na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata mchungaji haiko, presence yake iko inaonekana hapa.
Amen. Ndiyo.
Kimwili haonekani, mimi kiroho anaonekana mahali hapa.
Ni kweli.
Unapokuja tu uko tu timamu, una imani, hauna oga, hauna makosa na Mungu, unaingia hapo unasema nimekuja kwa Baba mahali hapa. Hata presence yake sione, mimi nitarudia na imani, muujiza wangu nitaupata mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bethsaida madhaifu nyingine ilikuwa ikiponyesha mfushi. Ilikuwa kugombania juu watu wa upate muujiza. Mwenye alikuwa supu mwenye anaingia mu Bethsaida.
Mm.
Katika maisha leo hii hawagombanii kuingia kanisani, ni roho yako itakusukuma. Kwa jinsi unatembea na Mungu utaona muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu tu ni kutembea na woga wake. Unapofika kanisani unatembea jinsi madhabahu na kuoriente, utaona muujiza. Kwa Mungu leo hii hakuna wao batabariki. Juma kusema tuanze kuuliza tubariki mtu fulani, sema nasema mwanze nibarikia mimi. Me Mungu yeye hana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingine madhaifu kwa Bethsaida haingeweza kuponya mtu kuanzia kumwisho wa mwisho, mtu wa mwisho. Unaweza kujipanga, uende kama utajipanga wa kwanza utaingia Bethsaida. Na kusema contourner nyuma, akuye ponya mtu wa mwisho itakuwa difficile kwa Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa kugombania.
Amen.
Lakini kwa Yesu yeye achaguake, akitaka kubariki hataona watumishi, anaweza anzia hata kule kule kwa baba wanabarikiwa, anaingia kwa mama wanabarikiwa, kwa watoto wanabarikiwa, anasema watumishi mtabarikiwa nyuma. Njoo ya Yesu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uende mu nyumba ya Yesu. Kwa Yesu wanapresente watoto wote, watoto saba, anasema wewe hapana. Ule wa mwisho tu mlitupaka, ule wa mwisho mlitupaka, njoo akuye hapa, yeye ndio atakuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kule kwa mfalme Asuero, hata mabinti wote wapite, walipitaka wote, ni wa mwisho Esther ndio anaenda kipate ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo madhaifu ilikuwa kwa Bethsaida. Sijui uko mahali hapa wewe umekataliwa. Message yako ya leo nakwambia, nakutia moyo. Umeshakataliwa, umekosa mbele na nyuma. Yaani mbele ni adui, nyuma ni adui, pande zote ni adui. Nataka kuambia ile yote Ni maneno, achana nao. Mungu hajakuacha. Mungu atakupa wengine basamani kuliko wale wenyewe wamekuacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe simama tu, tembea jinsi Mungu anataka, utaangalia kumbe Mungu aliachanishaka na hawa, ilikuwa ndio mapenzi yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua mimi sikupeleke mbali, ilikuwa tu ni changamoto ya asubuhi. Acha Mungu abariki neno fupi kwangu na kwenu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko kutemi nasema kukataliwa na mtu haikukataliwa na mwanadamu na Mungu.
Mm.
Nimekupatia maprincipe watu na ukatala, huenda ni dele Mungu amepanga. Nimekwambia kwamba atakuchukiaka bila sababu. Wengine wanaweza kupenda bila sababu. Na wanamuuliza unampendeaka nini? Tu mimi napendeaka tu vile vile. Unamchukiaka nini? Asha kufanya nini? Vile vile tu mimi simsikii yake kumwona, sipendake presence yake macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu tabaonaka frère et sœur. Wenda haiko leo. Kesho tabaonaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nakwambia hii, wewe ujitahidi kuwa na woga wa Mungu. Ukiogopa Mungu tu, Mungu anatafanya wakuogope, kwenye utakuwaka utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vita vya kiroho ni Mungu kupandisha viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Hata wakukatale, uko na Mungu wako. Na sio muitaka wako wake. Sawa uenda kumtafuta hawakuwake. Unakuona jinsi unaenda kumtafuta. Na unaona jinsi mwana zungumzaka na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeniweza sasa kujipanga. Wewe unajua maadui wako. Uko hapo unajua maadui ni wangapi. Muda mwingine hujajua, unapaswa mwambia Mungu, nioneshe maadui zangu, niishi nao nikijua ni maadui. Kumbe nijue kujipanga sawa sawa. Heri kuishi na adui unajua kuliko kuishi na mnafiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jiombee Mungu akuoneshe maadui zako, uishi nao unawajua. Unapowajua siku tu mwende waambie kwa adui yangu. Mungu ndiye anajua siku mtaachana nao. Jiombee kimoyomoyo na mzee wa mahali atakamilisha tena kwa sala. Karibu